Tunachoongea. Tulia kwanza, mimi nitakwambia, lakini safari hii tusiende, tuiahirishe.
Nisikufiche, maana hapo unaponiona nimepaa juu angani.
Kitu gani kinaweza kuzuia kitu cha Mwenyezi Mungu kisifanye kazi? Ni kitu gani ambacho unakizuia?
Nifokee, tumefiwa.
Mmefiwa?
Sasa nikamwona amelala, nikajua amekufa.
Tofauti na hapo nitakuua.
Kama sisilimu, ila safari hii sicheki na wote, naenda kuwamaliza.
Tunazidi kulisongesha katika movie yetu hii ya Kipesile. Nipende kuambia kwamba kama na mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia Movie 255, basi hakikisha kwamba unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia turn on notification bell itakayotokea ili mradi uweze kujiunga na familia hii kubwa. Sasa tunaendelea pale tulipoweza kuishia, ambapo tunamuona huyu dogo bwana sasa hivi amekuja na plani ambayo anataka aweze kuikamilisha. Ile plani yake ya kutaka kumuua yule mzee au baba yake Halima, basi anataka aweze kuikamilisha, lakini akiwa na panga yake sasa yataweza kutimia ama la? Mimi nipende kuambia kwamba angalia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa ni kitu gani kinachoendelea katika movie hii. Usiskip movie hii, maana unaposkip utakuwa uelewi ni kitu gani kinachoendelea. Upo na mimi storyteller wako Eli Msafi wa Movie 255. Sasa tunamuona vidogo bwana akiwa amekuja na plani ya kutaka kuweza kumwangamiza yule mzee, na moja kwa moja anasaidiwa na wachai wake wa kule kusini. Na hapa tunamuona yule dada yake kwamba akawa amekuja kumletea kasoro wake pamoja na mtandio wake. Sasa udogo anaweza kufurahi baada ya kuweza kupata hizo silaha. Kwa macho ya kawaida unaweza kuona kama ni nguo, lakini zile ni kama silaha kwa yule dogo, ni kama nguvu zilikuwa zinaongezewa kwake. Kwa hiyo mwamba akawa anataka sasa azidi kupanga plani yake ya kutaka kumuua yule mzee. Hayo yote ataweza kufanikiwa ama la, mimi hatujui. Tuzidi kuangalia mwanzo mpaka mwisho, na wewe kama mfuatiliaji wetu tuachie maoni yako hapo chini kwenye comment, nasi tutayapitia na tutayajibu. Nachowaomba mashabiki zangu ni kwamba mnapotoa maoni, toa maoni ambayo ni maoni mazuri, ya sio maoni ya kumtukana mtu, ya kumdhalilisha, maoni mazuri ambayo yatalenga na kujenga ili familia izidi kuwa kubwa kabisa. Sasa tunatoka huko tunaenda kwa bibi yake mdogo na bibi yake na Pengo, akiwa ameweza kukatazwa kwamba asiende kuonana na shehe, na pindi atakapoenda kuonana na shehe au huyo dada yake atakapokuja, basi makubwa anaweza kumkuta na kupelekea kifo. Kwa hiyo akawa anazidi kusikitika kutokana na kile ambacho anapitia kwa sasa, maana mambo anayopitia kwa sasa tunaweza kusema ni magumu sana, kutokana na huyu dogo ameweza kuweka mipaka migumu sana kwa huyu bibi kuweza kutoboa. Yaani masharti ambayo amemwekea tunaweza kusema ni masharti makubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu yeye kuweza kumkatalia huyu dogo. Na huyu dogo bwana tunaona kwamba ana nguvu kubwa na anamuendesha sana huyu bibi yake Pengo. Sasa bibi yake Pengo amekuwa ana cha kufanya zaidi ya kuweza kumsikiliza tu, maana kama atakiuka masharti yeye mwenyewe anaweza akapoteza maisha hata kabla hao wakina Kipesile hawajaja pamoja na huyo mama mkuu hajafika. Kwa hiyo anachohitajika kwa sasa ni kuwa mvumilivu na kuwa mtulivu ili mradi mambo yazidi kwenda vizuri na hatimaye sasa aweze kupata kile ambacho yeye anastahili. Sasa maswali ni mengi. Tukumbuke kwamba katika next episode tunaona yule mzee aliweza kupigwa bunduki. Je, amefariki ama la? Mimi nipende kuambia angalia mwanzo mpaka mwisho utaelewa nini kinaendelea huko mbele. Kwa hiyo baada ya huyu mzee sasa naye kuweza kupata changamoto hiyo na kuweza tukaona kwamba ameweza kuzurika, lakini hayo yote yalikuwa ni ndoto. Yaani mzee alikuwa anaweza kuonyeshwa ni kitu gani ambacho kitakuja mbele yake. Kwa hiyo moja kwa moja zile ndoto ambazo alikuwa anaoteshwa naye akataka kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitakuja kumtokea baadaye. Lakini upande wa pili huku kwa huyu dogo Kasongo yeye hana uwezo sasa hivi wa kuona, yani ule uwezo wa kuona ni nini kitakuja kutokea mbele ya yule mzee, basi kwa sasa hivi hana basi. Lakini kwa huyu mzee yeye ana uwezo mkubwa sana kuweza kuona na kugundua ni kitu gani ambacho kinakuja mbele yake, ni jinsi gani aweze kujilinda ili mradi hayo yote asiweze kumkuta. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mzee ana uadui mkubwa sana, na hayo yote ni kutokana na kuweza kusaidia, hataki yani jamii yake iweze kupata shida. Kwa hiyo haya yote yanatokea kutokana na huruma yake ya kutaka kuweza kusaidia. Kwa hiyo ndio maana yanamkuta mambo kama hayo. Lakini tukija upande wa pili tumuona Dori. Dori kama kawaida tunavyomjua ni mzee wa matani. Yaani yeye anapenda matani sana, na inapelekea sasa matani yake yanakuja kuleta migogoro. Kwa hiyo alikuwa katika kimbia kimbia zake akakutana na bibi yake Pengo. Sasa baada ya kukutana naye akamfikisha taarifa na kumwambia kwamba Anko Maiti ameweza kufariki. Sasa hizo taarifa bwana zilimpiga sana bibi yake Pengo, maana alisema mimi ni muda mfupi sana nimetoka kuongea naye, inakuwaje na unaniambia kwamba amefariki? Sasa kwa Dori alikuwa yuko serious sana kiasi kwamba mtu yoyote kwamba ambaye angepokea zile taarifa angeweza kujua kwamba Dori yuko serious na anamaanisha kile anachokisema. Kumbe Anko Maiti alikuwa amelala zake, ni kipindi anamwacha basi Anko Maiti alikuwa amepumzika zake, na Dori kwa akili zake ambazo haziko sawa basi akajua kwamba Anko Maiti ameweza kufariki. Sasa akiwa anazifikisha hizo taarifa kwa bibi yake na Pengo, moja kwa moja bibi yake na Pengo anamshangaa, lakini akasema, akashtuka, akasema wewe, naona kabisa akili zako kwanza hazipo sawa, kwa hiyo hayo unaoniambia mimi sidhani kama ni ya kweli, hebu twende unipeleke huko huko. Sasa wakiwa njiani wanaelekea kwenda kwa Anko Maiti, wakakutana naye kwa bahati mbaya, na walivyokutana naye sasa mambo yakawa makubwa zaidi ya vile ambavyo alitegemea itakuwa. Kwa hiyo baada ya hapo walivyokutana naye Dori kama kawaida yake akaanza kuchekacheka na akajificha nyuma ya mgongo wa bibi yake na Pengo. Sasa bibi yake na Pengo akamuuliza Dori, wewe usiniambia huyu amefariki vipi sasa, mbona namuona mzima hapa? Sasa hiyo bwana, hiyo situation ilimpiga sana ndani ya moyo Anko Maiti, akaamua yani akapatwa na hasira na akampiga kofi, yani alimbabua kofi zito kinoma, yani kiasi kwamba Dori alikipata cha mtema kuni na mdomo wake. Sasa hapo nahisi ulijifunza kitu. Baada ya kutandikwa kofi zito kutoka kwa Anko Maiti, alikuwa kama ni mtu aliyepoteza yani ni kama mtu aliyepigwa na butwaa fulani hivi, yani haelewi, baada ya kuchezea kofi zito. Na Anko Maiti akanalalamika na kumwambia kwamba huyu ananiambia mimi nimekufa, lakini mimi mbona niko hai? Sasa kwa Bibi Pengo akawa anamwambia wewe kwa nini umempiga kofi zito kiasi hicho? Na unajua kabisa akili zake huyu haziko sawa, na wewe ukaamua kuchukua majukumu ya kuweza kumpiga kofi zito kiasi hicho. Lakini Anko Maiti akasema huyu anastahili hivi, na nilikuwa tu namfundisha kwamba yani aache kuongea maneno yake ajabu ajabu. Anasemaje mimi nimekufa wakati niko mzima na aliniacha nimelala. Akasema yule bibi yake na Pengo akazidi kuja juu na kumwambia kwamba mimi nikajua kipindi chote hicho ambacho umekaa na Dori labda ungeweza kumuelewa, lakini imekuwa tofauti sana na wewe ndo mtu wa kwanza kuweza kumwadhibu baada ya kumuonya. Sasa hicho kitu akikumpendeza sana bibi yake na Pengo, lakini hayo yote alikuwa ameshaanza kutokea. Sasa mambo yanazidi kuwa mazuri. Mimi nipende tu kukumbusha kwamba hakikisha una subscribe hapo chini, lakini pia turn on notification bell itakotokea, lakini pia na usisahau kusubscribe na kushare sana kwa watu wengi zaidi. Sasa tunazidi kulisongesha katika hii episode ya Kipesile, na hatima sasa ya yule mzee au baba yake Halima ni ipi, na kama ataweza kunusurika na kifo maana tunaona kwamba Baba yake mdogo na Kipesile ndio anayetumiwa kama nguzo au kama source ya kuweza kusababisha mauaji ya yule mzee au baba yake na Halima. Sasa haya yote yanakuwa ni magumu sana kutokana na huyu mzee anaonyeshwa katika ndoto, na haya yote ambayo yanakuja kutokea basi ameweza kuyaona, na raundi hii bwana ameweza kupaniki sana na kuasilika, yaani baada ya kuweza kuona kwamba wale adui zake wanamfuatilia sana, na yeye alijua kwamba ameshaweza kuwamaliza, lakini mambo yanakuwa ni tofauti kabisa kwake. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni magumu, lakini anasema kwamba raundi hii basi mimi nitabidi nifanye maamuzi ambayo ni magumu sana, yani itabidi nifanye maamuzi ambayo ni magumu kwa sababu hawa watu naona ni kama vile wananitafuta, yani nimekaa niwakalia kimya sana, lakini raundi hii sicheki na yoyote, ninaenda kuwamaliza. Basi na huu ndo unakuwa mwisho wa hii episode ya Kipesile katika episode yetu kali kabisa. Niachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Nipende kuambia tukutane tena next time. Ulikuwa na mimi storyteller wako El Msafi wa Movie 255. Kwambia bye bye, tukutane tena next time. Bye.